Hivi unajua ya kwamba inawezekana kwa gari ya mwaka 1999 ukaibadili na kuonekana kama gari ya mwaka 2008, mfano Toyota Land Cruiser J100 ambayo kwetu kwetu ni maarufu zaidi kama Toyota Amazon, gari ya mwaka 1999 ukaibadili na kuonekana kama Toyota J200 ambayo ni gari ya mwaka 2008 mpaka mwaka 2021. Wala usiumize kichwa kuwaza inafanyika vipi, kwa sababu nitakwambia ni jinsi gani inafanyika. Bana, karibu sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema Tech in Swahili. Bana, hii ni teknolojia ya hali ya juu sana ambayo imefanywa na Mtanzania mwenzetu, kitu ambacho East Africa na dunia hakuna mtu ambaye ameweza kufanya ila ni Raida peke yake. Nikisema hakuna mtu ambaye amefanya, namaanisha kwamba wapo ambao wana upgrade magari ila bado hakuna ambaye amewahi ku upgrade Toyota J100 series kwenda kwenye Toyota J200 series ila ni Raida peke yake. Najua unaweza kuchukulia poa ila usichukulie poa hata kidogo. Unajua kwamba Toyota Amazon Land Cruiser ya muda mrefu kidogo ambayo injini yake iko vizuri sana. Ila sasa Toyota Land Cruiser J200 ni gari ya mwaka 2008 ambayo injini yake iko vizuri, ila sasa muonekano wake uko vizuri zaidi kuliko Toyota Amazon. Tofauti iliyopo kati ya Toyota J100 na Toyota J200, kwanza J100 ni gari ya muda mrefu sana, zaidi ya miaka 22 iliyopita, lakini pia design ya bodi yake sio kali sana kimuonekano kulinganisha na J200. Hata kwenye upande wa taa, ukiangalia taa za J100, design yake ya kawaida sana kulinganisha na J200 ambazo zimekaa poa sana, ambazo zinaipa gari heshima yake. Na hata kwenye upande wa show grill ya J100 bado ni ya kawaida sana, japokuwa ni Land Cruiser, lakini haishtui hata kidogo, ila show grill ya J200 inashtua na ni kali zaidi kuliko J100. Na kitu kikubwa zaidi nilichopenda kwenye upgrade bana, jinsi ambavyo amefanya Raida, yani ameitendea haki kinoma noma ile show grill ya J200, kwa sababu hii gari ikitokea moja kwa moja unasema hii ni Toyota J200, tena unasema ni V8 kabisa. Sasa hii ambayo unaiona hapa sio Toyota J200, hii ni Toyota Amazon ambayo Raida amebadili muonekano na sasa hivi inaonekana kama gari ya mwaka 2008. Kwa hiyo kama una Toyota Amazon yako usifikirie kuuza ama kununua nyingine, unaweza uka-upgrade kutoka kwenye muonekano wake kwenda kuipeleka kwenye muonekano wa mwaka 2008. Ila kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba hii upgrade ni ya nje peke yake, lakini kwenye upande wa ndani design yote ya ndani pamoja na siti, lakini pia kwenye upande wa engine bado inabakia kuwa ni ile ile Amazon yako ya mwaka 1999. Mimi nimependa zaidi anachofanya Raida kwa sababu sio rahisi kujua kama hii ni Toyota Amazon, lakini pia hata ukiendesha unajihisi kabisa upo comfortable kama unaendesha Toyota Land Cruiser J200 series V8. Kwangu nasema ametisha kinoma noma. Na sio kwamba Raida ana upgrade J100 kwenda kwenye J200 peke yake, hapana. Raida anafanya upgrade kwenye magari mengi sana, na yote haya yakipita huwezi kujua bila kuambiwa. Ila issue kubwa ambayo nimeipenda hapa ni kuona Raida anakusaidia kuongeza thamani ya gari yako. Ukitaka kuuza Toyota Amazon yako ikiwa tayari umeipeleka kwa Raida, trust me, utauza kwa bei kubwa zaidi kuliko ukiwa bado hujaipeleka kai upgrade. Mimi nitaendelea kukupa habari ambazo ndani yake zimebeba teknolojia ya kipekee sana ambayo inafanywa na Mtanzania mwenzetu, tena hakuna mwingine yeyote ambaye amewahi kujaribu. Bana, hii ni moja ya teknolojia ya hali ya juu sana ambayo Mtanzania mwenzetu amefikiria extra miles kabisa na anastahili hongera zake. Bana, asante sana. Hii ni teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Mimi naitwa Snash, endelea kukaa na mimi kwenye page zangu za Instagram natumia Snashtz, usisahau Twitter nipo pia natumia Snashtz underscore, kwenye TikTok natumia Snashtz kama vile kwenye Instagram. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu kwa sababu natumia Snash Tanzania ama Snashtz. Ingia kwenye YouTube pale search Snashtz, itatokea listi ya content zangu. Ingia kwenye YouTube channel yangu pale, kama bado hujasubscribe hakikisha umefanya hivyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari zangu. Lakini utakuwa umefanya la muhimu sana kama utachukua time yako kushare na wenzako pia wafahamu habari ambazo zinafanyika Raida King, na wao pia waweze kufahamu yale maujanja ambayo yanafanyika. Kama una gari ya mwaka 1999 unaitoa na kuonekana ni gari ya mwaka 2008. Bana, ametisha kinoma noma.